Wana michezo. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba leo akapata goli kupitia kwa Steve Desse Mukwala.
Wanakaa imara Ladack Chasambi amepitishwa mpira katika njia Ahwa katika nafasi inajazwa ndani kule hatari. Oh, wow! Desse Mukwala Steven, huku furaha tu kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa, Steve Desse Mukwala ndiye ambaye amepatia Simba goli muhimu kabisa la alama tatu na kuwapeleka Simba kifua mbele kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo. Hiki ambacho mmekiona kwa namna ambayo umeitazama Simba kuelekea dabi hapa, kuna taswira gani ambayo unaipata pengine kwamba huenda Simba isiwe slow puncher tena?
Kubadilika. Naamini kwenye dabi watakuja na mentality ya kubadilika.
Okay.
Hawawezi kucheza hivi dabi, wanafahamu ni mchezo wa ushindani, mchezo ambao utakuwa na pesi kubwa, mchezo ambao unahitajika umakini, nidhamu, umakini ndio mara nyingi unaamua mechi za dabi.
Ndio. Sawa.
Mechi ambazo zinachezwa na wachezaji wakubwa, high profile player. Kwa hivyo kuicheza dabi wanaweza kuicheza kwa nidhamu nyingine. Na tayari tumeona kwenye mechi za nidhamu nyingi za msimu. Unajua Simba ukiwaangalia na Yanga katika msimu, Simba wamecheza mechi za nidhamu nyingi mpaka walikofika fainali ya shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wanakwenda kwenye dabi sio kama dabi nyingine yoyote tuliyoshuhudia siku za hivi karibuni. Hii ni dabi ambayo inakwenda kuchezwa katika sura ya ushindani sana.
Kombe liko uwanjani.
Dabi hii ni ya ushindani sana. Sio dabi ya kwamba mechi hii mshindi anajulikana. Hii dabi ni ya ushindani ambao kile hizi timu zinafanana makosa na ubora. Zote hizi timu zinafanana makosa na ubora.
Na ubora.
Hizi timu zote kutengeneza nafasi kwao sio tatizo.
Sawa.
Ila kutumia nafasi zinafanana, zina matatizo. Young Africans kwenye takwimu wanatengeneza nafasi nyingi sana, nao hawazitumii kwa uzuri.
Ndio.
Simba kwenye takwimu hawatengenezi nafasi nyingi kama Yanga, lakini na wao wana shida kuzitumia kwenye takwimu hizo hizo nafasi.
Hizo hizo nafasi.
Lakini hizi timu zote hizi na zenyewe zikifanywa transition ni kama godoro lililobonyea katikati.
Kiamka asubuhi kiuno kinauma.
Hatari.
Mnakutana katikati kama kitanda cha banko. Yaani ukiwashambulia tu hawa, namna ya kuregain position wanachelewa. Nimewatazama Young Africans
Ndio.
Ndio.
kwenye hii michezo yote wanaoshinda shinda hii, bado wana shida kuregain position.
Ah.
Wanasema recovery, ball recovery zao sio nzuri.
Okay.
Kama wanakutana na kasi ambayo Simba wako nayo, ball recovery za Yanga sio nzuri. Ball recovery za Simba nazo sio nzuri. Wakutana na timu ambazo zina kasi.
Hapo nawachanganya watu hapo, recovery ball.
Nimesema hivi, uwezo wa kurejesha mipira kwenye himaya wanapokuwa wameipoteza kwenye maeneo, hawatumii muda mchache kurejesha mipira.
Ndio. Ndio. Yaani Yanga ikipoteza mpira.
Wana uvivu wa kurudisha mpira kwenye himaya yao, wanaweza kutumia mpaka sekunde 5.
Okay.
Sasa kama unatumia timu ambayo ni tactical cohesive team, wanaweza katoka kwenda kwenye eneo rahisi kuwafikia eneo lao la mwisho.
Ndio.
Na ndio maana hata hawa wa Dodoma nani, unaona wanakwenda kwa wepesi tu wanakwenda.
Okay.
Maana ball recoveries kwenye hizi timu iko chini. Simba kadhalika. Ball recoveries zao ziko chini.
Ndio.
Sasa tofauti yao ni kwenye moments. Simba wazuri sana wa ball recoveries dakika 45 za kwanza.
Okay, wakikushona hapo.
Pale utawataka moyo.
Ndio.
Baada ya hapo kinachofuata slow puncher. Ball recoveries zinapungua mdogo mdogo.
Mdogo mdogo na mimi nitajaa.
Sasa tafsiri yake ni kwamba kama watakuwa na discipline ya ball recoveries, kunyang'anyana mipira kwa haraka, kipindi cha kwanza ni mechi ya kukosana sana kipindi cha kwanza.
Ndio. Bwana, tunazungumza mpira hapa kidogo, kwa hiyo inabidi ukae kwa kutulia.
Umeelewa vizuri? Uwezo ule wa kunyang'anyana mipira kwenye mapambano ndio ball recovery.
Ndio.
Uwezo wa kunyang'anyana mipira kwenye mapambano, hizi timu zote mbili hazina mzani mzuri. Nafikiri unayetazama mechi za Yanga umeona wanakosa tu quality ya kuweza kudisplay makosa ya walinzi wao.
Ndio.
Kabisa kabisa. Ukipiga pasi ndefu mbili chache, ukienda kwao unakuta back four yao iko exposed. Tabu inakuwa timu za hao wengine wachezaji wanang'ang'ana na mipira miguuni kama wamepakwa gundi. Hawaiondoi mipira haraka haraka.
Kwa haraka.
Simba wana hiyo experience ya kuondoa mipira haraka. Yako magoli wamefunga kwa counter attack, pasi chache wamekwenda kwa mpinzani. Kadhalika Yanga Africans, magoli yao mengi tumeona wakifunga hivyo. Sasa kwenye mechi yao ya dabi ni mechi ya wazi.
Sawa. Sasa nimekuhusisha kwenye dabi kwa namna ambavyo Simba umeiona.
Kwa sababu ni mechi kutaka mshindi.
Dodoma Jiji imepigwa kama ngoma leo.
Ndio.
Si ndio? Dhidi ya wananchi Yanga Afrika. Kosa la Dodoma ni kocha Mecky Maxime au ni ubora wa wachezaji wa Dodoma?
Kwa maana walivyocheza Yanga.
Namna ambavyo amecheza leo Dodoma Jiji.
Nilisema Yanga walivyocheza
Ndio.
kama wanazibua uchafu kwenye chemba, unatoka nje.
Sasa
Sio kumnywesha mtoto uji ziba mdomo na pua.
ndio unakuja sasa. Yaani walichokuwa wanakifanya Yanga Africans, kama wanavyomlazimisha mtoto kunywa uji, si unamziba mdomo ili atupie puani.
Ndio. Ndio.
Akikataa puani unaziba pua, unaachia mdomo.
Ndio.
Yanga ndio wanavyocheza. Kwa hiyo wanachofanya wao ni kukuzibua kama wanazibua chemba uchafu, lazima utoke nje. Sasa kama unakuwa una muscles ya kupambana nao, ndio inawakuta wa Dodoma Jiji.
Ah?
Kwa leo walichokuwa wanafanya Yanga Africans, wanalazimisha mashambulizi kama vile wanazibua chemba uchafu.
Lakini kulingana na timu ya Dodoma.
Sio kulingana na timu ya Dodoma. Walilazimisha kuzibua chemba uchafu mechi ya mwisho ya Tanzania Prisons.
Ndio.
Unacheza nao lakini wanachokufanya wao kuziba mdomo. Ukipumua unarudi kwenye mdomo, ukienda kwenye pua. Sasa kama unakuwa huwezi kupambana na hizo moment, uache kukuziba mdomo na pua, utaingia kwenye mtego, utakata pumzi.
Ah?
Ndio wanaanza kukupa adhabu. Kwa mfano Dodoma waliendelea na ile pesi nzuri tu mpaka dakika 22 ngapi ndio akaruhusu goli.
Ndio.
Au ruhusu goli la 4 dakika ya 4. Lakini baada ya pale walienda na ile pesi vizuri. Kadiri mechi inavyokwenda juu, wakajikuta makosa yote wanafanya kwenye sanduku lao. Kwa sababu ya ile pesi ya Yanga ya flow. Kwa sababu sasa tunakuja wakati mwingine ni tactical flexibility ya coach.
Kocha Meki alikuwa yaoni haya?
Lakini sio coach tu. Wachezaji wamekuwa ni tactical acumen, wanabeba mbinu. Lakini wakati mwingine mimi nikiangalia mechi kama ile, siondoagi lawama kwa kocha.
Uondoaji.
Siondoagi lawama kwa kocha.
Kwa moja kwa moja kwa Meki.
Mimi coach Mecky mara nyingi sio kocha wa mbinu.
Ndio.
Yani hawezi kubadilisha mfumo wake wa kucheza.
Ah, anapenda kucheza open.
Hata akianza kufungwa dakika ya kwanza mechi itaisha hivyo hivyo.
No.
Yaani kwamba turubai ukianikia mpunga.
Okay, inakuwaje?
Turubai ukianikia mpunga.
Inakuwaje tu bai?
Ukilalia linawasha.
Ah, ndio sasa.
Yaani kocha Mecky ni turubai ukianikia mpunga. Ukilalia linawasha. Kwa hawezi kubadilika. Mfano hii game tangu dakika ya kwanza walikuwa wanafanywa pressing kubwa sana kwenye eneo lao.
Ndio.
Kwa kiwango kikubwa sana. Mechi ile iliyofungwa ya kwanza hivi hivi ndio ilitokea. Lakini uoni hii timu hii ikuonyesha kwamba sasa jamani wamebadilisha mtindo wa kucheza. Wanafanywa pressing, wanaendelea kucheza taratibu, wanataka building from the back. Kwa sababu mtu anayekufanyia pressing anataka eneo lako usicheze. Na wewe unataka kuanzisha mashambulizi hapo hapo wanapokubana. Hata mtu anapokuwa anapambana na mwizi ndani akizidiwa anaita majirani.
Jamani njooni.
Jamani mwizi! Sio kwamba hajaanza hapo, yeye kaanza kazidiwa.
Njooni.
Na naye mwizi ana mwili mkubwa, mwizi!
Kazidiwa.
Mwizi!
Mwize na Bausa.
Mwizi ana nguvu. Kwanza unaanza naye wewe. Unaelewa?
Bwana sasa.
Ukiutazama mchezo wa leo wa Simba, makosa waliofanya kama si uimara wa mlinda mlango wa Simba, pengine bingwa wa ligi kuu tungemjua hii leo.
Ndio.
Haya makosa wanaofanya Simba hayatawagharimu kwenye mchezo wa dabi.
Ndio maana nisema hizi timu zote mbili zina shida kwenye ball recoveries.
Ndio.
Hata Yanga wamefanya makosa kwenye mechi yao. Haina maana hakuna timu ambayo mlinda mlango anafikiwa. Ila unaangalia ni moment za mtindo gani. Unajua kuna wakati tunahesabu ball recoveries, maeneo ambayo mmefanywa hiyo pressing na maeneo ambayo watu wamefanya transition. Yaani mpinzani anaweza kaanzishia mpira kwa kipa wake. Si timu zetu mpaka golini.
Mpaka kwenu.
Yaani kama koki ya bomba na maji.
Salamu zinafika.
Ukifungua watu kwenye hayo kwenye ndoo.
Sawa.
So hiyo hicho kitu. Kwa hiyo Yanga wanayo shida, Simba wanayo shida.
Zuri.
Sasa kama mnakwenda na watu wako accurate na wana uwezo wakawa na clinical, naweza mkaleta madhira kwenye mechi.
Sawa. Vikosi vyote tunaizungumzia kuelekea dabi, licha kwa kuna mechi ambazo zimepigwa tunazitazama pia. Tumalize hapa. Vikosi vyote vya Simba na Yanga vimekuwa na rotation kubwa sana leo. Young Africans hawajaanza na Khalid Aucho. Hasa katika eneo zima kiungo wa chini ameanza Shua Boy, Mudathiri Yaya. Pengine faida ya Aucho kwenye mechi hasa kuelekea Simba ni ipi? Na ukiangalia Simba nao wamemtoa Fabrice Ngoma mapema na Jean Charles Ahoua Mpanzu hajaonekana kabisa na Abdulrazak Hamza. Kwa Aucho ana umuhimu gani kuelekea kwenye dabi?
Aucho ndio umbo la utulivu wa Yanga.
Ndo umbo Aucho
La utulivu wa Yanga.
Ala.
Kuanzia defensive shape na attacking shape. Sababu ni kiungo ambaye haondoki kwa matukio, anaondoka kwa mahitaji ya mchezo.
nyuma kule.
Nyuma ana arithmetic composure. Mara nyingi back four ya Yanga, Aucho akiwepo, utamuona Ibra Bacca anakwenda mpaka kushambulia sanduku la wapinzani.
Okay.
Kwa sababu ya umbo la ulinzi la Yanga. Kwa nini? Aucho ni kiungo ambaye hapendi kukaba mtu, anapenda kukaba nafasi.
Okay.
Na football inabidi ukae sana kwenye nafasi, sababu mipira inapita kwenye nafasi. Watu wanahama. Nafasi zinatengenezwa na watu wakiwa wanahama.
Kwa mtu anaposema 442
Watu wanahama vovo tu mpango tu watu kaja. Lakini watu wanahama, kuna wakati mnaweza kufunga watu watano na mtu mmoja. Sasa itakuwa 4-1.
ndio.
Itakuwaje? Hujawahi kuona watu wawili wanaingia kwenye sanduku wanaenda kufunga goli, inakuwa 6 by 2 au inakuwa kama mbao 6 by 6, kwa sababu formation ni mtindo wa kucheza, formation ni umbo la watu kwa kiwanja, lakini mpira wanacheza kwenye nafasi.
Sawa. Inakuwa mbao 6 by 6. Sawa.
Sasa Aucho ni kiungo mzuri sana wa kukaa kwenye nafasi, akiwa na defense, kukaa kwenye nafasi akiwa anashambulia.
Kwenye nafasi.
Sasa kwa kuwa anakuwa mzuri wa kukaa kwenye nafasi, maana yake anarahisisha umbo la ulinzi wa timu na walinzi wake wanakuwa watulivu. Kwa walinzi wake wanapotaka kuongezeka kwenye mashambulizi, usalama unakuwepo. Walinzi wake wanapotaka kuongezeka kwenye ulinzi, usalama pia unakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana nidhamu sana kwenye nafasi.
Okay.
Ukiondoa kukaba, kukaba ni kitu kingine.
Kingine.
Wako walinzi wazuri sana kukaba, hawana nidhamu kwenye nafasi.
Ndio.
Na kwa mfano ni Kagoma.
Ndio.
Kagoma ni mlinzi mzuri sana one on one, kukaba, coverage, anaweza sana kwenye kukava, lakini positioning coverage sio mzuri.
Kwenye kukaba.
Nafasi ambazo yeye anaweza kasaidia umbo la walinzi wake wa mwisho wawe wazuri, yeye sio mzuri. Utamuona zaidi kwenye mapambano.
Okay.
Huwezi kumuona anafanya ile marshal, kuna maeneo humuoni anakaba, lakini ile sehemu ya kupitisha mpira huoni, yeye hawezi kukaa maeneo kwa usahihi. Kwa nini? Wakati mwingine kuzi.